Salamu kwa watakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumai video hii itakupata vyema. Ninaomba kwamba mafundisho yabadilishe maisha yako na kuruhusu ukuaji katika roho na ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Funzo langu la leo ni kuhusu mafundisho ya uongo na unabii wa uongo. Katika funzo hili nitaeleza hatari ya mafundisho ya uongo na unabii wa uongo, sifa na tabia za mafundisho ya uongo na unabii wa uongo, na jinsi ambavyo unaweza kutatua shida hili la mafundisho ya uongo na unabii wa uongo. Hii ndio umuhimu wa fundisho hili. Elimu ya mafundisho ya uongo na unabii wa uongo ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza ni kuwa mafundisho ya uongo na unabii wa uongo yanaweza kuwapotosha waamini na kuwafanya watembee katika makosa. Sababu ya pili ni kuwa mafundisho ya uongo na unabii wa uongo yanaweza kuondoa hofu ya Bwana. Na sababu la tatu ni kuwa mafundisho ya uongo na unabii wa uongo yanaweza kuzuia ukuaji na kuleta hasara pamoja na kupoteza wakati. Mafundisho ya uongo ni mawasiliano ya mambo ya kiroho ambayo hayapatani na kweli kama inavyoonyeshwa katika maandiko au Roho Mtakatifu. Mafundisho ya uongo yanaweza kuwasilishwa kupitia mtu ambaye hajaitwa na haongozwi na Roho Mtakatifu. Mtu anaweza kuchochewa na sababu zingine kama vile hitaji la umaarufu na umuhimu, nia ya kutafuta pesa au matumizi ya huduma kuficha ajenda ya siri. Pia, mafundisho ya uongo yanaweza kuwasilishwa kupitia mtu ambaye ameitwa lakini hajakuzwa kikamilifu ili kuwasilisha ufahamu sahihi wa kweli za maandiko. Wito unakuja na hitaji la kuelimishwa kuhusu mambo ya Mungu. Mafundisho yasiyo kamili yanaweza kuleta uharibifu sawa na mafundisho ya uongo. Hizi ndizo sifa za mafundisho ya uongo. Ya kwanza ni kuwa hakuna kutajwa kwa jina la Yesu katika mafundisho. Ikiwa kwa miezi 3 au miezi 6 au mwaka moja hakuna mahali ambapo jina la Yesu imetajwa katika mafundisho hayo, ninaamini ya kuwa hayo ni mafundisho ya uongo, manake inamaanisha kuwa watu hawapati wokovu kwa kuwa Yesu ndiye njia ya haki na ya kweli. Sababu sifa ya pili ya mafundisho ya uongo ni Mabadiliko ya mwelekeo kutoka kwa wokovu wa roho na kushughulika na mambo mengine, haswa shughuli za kidini. Kuna kanisa ambazo zimepotea njia kutoka kwa wokovu wa roho na zimeshughulika na kidini. Yaani kidini sasa ndio imekuwa ni msingi ya mwelekeo wa kanisa. Na sifa ya tatu ni matendo tupu bila ukuaji wa nafsi. Yaani katika kanisa kuna mchezo wa kuigiza ambazo unaigizwa kupitia miujiza ya uongo. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba watu hukaa kutazama sarakasi hizi na hawakui kiroho. Lengo la miujiza sio kuburudisha, bali ni kujenga imani ya muumini. Na katika Biblia miujiza ilifanyika kwa utaratibu. Mfano ni mwanamke mwenye alikuwa na chungu ya mafuta na ambaye nabii akamwelekeza, akamwambia aende atafute chungu zingine azilete kwa nyumba, na nyumba ikafungwa na miujiza ikatendeka. Ama mfano mwingine ni Yesu alipowalisha wanaume 5,000 pamoja na wanawake na watoto. Kulikuwa na mpangilio ambapo aliwaambia waketi, akachukua chakula hiyo mkate na samaki, akapeana baraka na akaanza kuwapa. Kwa hivyo nguvu za Mungu haimaanishi lazima ufanye vitu kiholela. Bado kunaweza kuwa na mpangilio hata kwa miujiza. Hapa nitazungumza kuhusu unabii wa uongo na nitaanza kwa kufafanua unabii ni nini. Kwa hivyo unabii ni mawasiliano kutoka kwa Mungu hadi kwa mtu aliyechaguliwa na Mungu kuzungumza juu ya hali au maisha ya mtu kwa lengo la kuleta mabadiliko. Na neno la Mungu lililonenwa kupitia kwa mtumishi wa Mungu lina nguvu la kuleta mabadiliko. Kwa hivyo neno linatoka kwa Mungu linakuja kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemchagua, na mtumishi wa Mungu ananena juu ya hali au tatizo. Kwa hivyo mawasiliano ya nabii wa uongo hayatoki kwa Mungu, kwa kuwa ujumbe wa unabii na walengwa wa unabii hutoka kwa Mungu. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 14 mstari wa 14 inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Kwa hivyo nabii wa uongo anafuata moyo wake yeye mwenyewe. Hivi ndivyo unaweza kukabiliana na mafundisho ya uongo na unabii wa uongo. Ya kwanza ni kuwa neno la Mungu au Biblia linapaswa kuwa chanzo kikuu cha ujuzi wako wa Mungu na ufalme wake. Ningekusihi uchukue muda kujifunza Biblia kikamilifu kuanzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Na unaweza tengeneza mpango au mfumo wa kusoma. Kwa mfano, unaweza kuwa unasoma sura 5 kwa siku kila asubuhi. Na jinsi ya pili ya kukabiliana na mafundisho ya uongo na unabii wa uongo ni usifurahie uongo. Una chaguo na hiari ya kukataa uongo. Okoa wakati na nguvu zako kwa shughuli za maana zaidi. Neema Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote siku zote. Amina.